Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia
Karibu sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu kizuri tunapoenda kujifunza Biblia kupitia miongozo. Kumbuka tunamalizia leo somo la 13 katika kitabu cha Kutoka, na leo somo letu linasema wiki nzima tutakuwa tukitembea nalo maskani.
Maskani.
Fungu letu la ukariri linatoka kitabu cha Kutoka sura ya 40 fungu la 34 hadi 38, nao inasema: ndipo lile wingu likaifunikiza hema ya kukutania, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani.
Sawa.
Kwa maana lile wingu la Bwana lilikuwa juu ya maskani wakati wa mchana, na mlikuwa na moto ndani yake wakati wa usiku, mbele ya macho ya nyumba ya Israeli katika safari zao zote.
Amen.
Tutaenda kujifunza zaidi, lakini kabla ya kuanza tuweze kupata ombi.
Amen.
Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa neema yako. Asante kwa kukubali tena kutuleta tena hapa tunapozidi kufungua siri hizi, maskani yako ukatuonyeshe.
Amen. Kabisa.
Unatamani siku zote kuketi na sisi.
Kabisa.
Je, na sisi tuko tayari kuketi na wewe?
Kabisa.
Tupatie neema na hekima ya kuweza kutambua. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Amina. Maskani.
Maskani.
Kumbuka vijana wao wanasema bwana geto wanaita maskani.
Maskani.
Ni mahali ambapo akitoka kazini anatulia pale. Maskani. Lakini maskani tunayoenda kuiangalia sasa katika somo la leo linahusiana moja kwa moja na somo lililopita. Unakumbuka ombi la Musa, usipoenda na sisi tuondoke hapa.
Tuondoke. Sio niambie nitaenda na malaika, wasema hapana, sisi hatutaki malaika, tunakutaka wewe, uwepo wako.
Hapana. Uwepo wako. Na uwepo wake ndio kama fungu la kukalili linavyozungumza, ilikuwa ni moto. Ule moto unakula maadui ule. Sogea uone. Lakini kwa wale wanaomkaribia Mungu kwa utaratibu aliouweka kwenye maskani hii, wanakutana na mwanga ule ni mwanga ule katika njia yao.
Sawa.
Kwa hiyo wanaongozwa jangwani wakiwa na uwepo wa Mungu, ni mwanga mbele yao. Lakini kwa maadui ni moto, moto unaokula.
Maadui ni moto. Unawa.
Sasa hii maskani inaanzia wapi? Ni mara ya kwanza Mungu kufanya maskani pamoja na wanadamu.
Hapana, sio mara ya kwanza.
Mara ya kwanza ilikuwa ni wapi?
Eden.
Eden. Kwa hiyo Eden ilikuwa ni mahali ambapo Mungu alikuwa anakaa na wanadamu.
Anakaa na wanadamu.
Mungu na wanadamu walikuwa nyumba moja, maskani mamoja.
Walikuwa hawajatengana.
Na tunajuaje?
Tunajua kwa sababu mfano tu baada ya kukula tunda Mungu akamuita Adam, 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 uko wapi? Adam akasema mimi nimejificha. Mimi nimejificha kwa nini? Mimi na Yesu tunakaa pamoja, kwa nini ujifiche?
Na ilikuwa ni masaa ya jioni, nasema wakati wa kupunga, akasikia ndio Bwana amekuja. Kwa hiyo walikuwa wanaonana, ila sasa hivi akawa amekimbia kidogo.
Wanaonana.
Na ukisoma hiyo simulizi ya uumbaji kuanzia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka sura ya pili, utaona ilivyotengenezwa ni kama nyumba iliyofanywa nyumbani.
Sawa.
Siku ya saba Mungu anastarehe, anaingia kwenye nyumba yake. Lakini sura hii ya pili inaonyesha mwanadamu pia akiwekwa katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Na ni mahali ambapo Mungu na wanadamu walikuwa wanakutana kabla ya jamaa hajakimbia kwenda mafichoni.
Kabla ya kuingia.
Okay, kwa hiyo hii ndio lugha. Nini kilichosababisha hii lugha nani haya maskani yakapotea, na sasa Mungu anahitaji kufanya maskani na watu wake kulingana na maelekezo ya Musa? Hapa kulitokea nini?
Kulitokea katika hichi kisa.
Yani Eden, katikati ya Eden na hii maskani kulitokea nini?
Okay, na hapa. Uasi niseme, uasi.
Uasi. Ndio ile Mwanzo sura ya 3.
Mwanzo wa kwanza.
Sasa hiyo ni lugha ya picha kwa pamoja. Patakatifu au maskani ilikuwa ni mahali ambapo Mungu na wanadamu wana ukaribu ana kwa ana, uso kwa uso, na mwanadamu anamtumikia Mungu na Mungu anastarehe, wana ushirika fulani wa karibu.
Sawa sawa. Uso kwa uso. Sawa sawa.
Sasa dhambi iliondoa hayo mambo, tutaangalia wiki hii. Lakini kwanza, kabla ya kwanza ile sabato ya Edeni, naikumbuka Mungu alipomaliza kutengeneza maskani alipumzika.
Sawa.
Sura ya pili, Bwana alipomaliza kufanya kazi yake alifanya, akapumzika.
Mm. Akapumzika.
Na sasa Musa sasa hivi baada ya kusema atuondoke hapa, walikuwa wameharibu.
Mm. Mm.
Unajua dhambi iliharibu ule ukaribu ambao walianza nao safari alipotoka Misri.
Muumbaji. Mm.
Si unakumbuka alisema mwachie mwanangu aje kunitumikia.
Mm. Sawa sawa.
Walikuwa wanatembea vizuri pamoja na malalamiko na shida zote njiani, walikuwa na ukaribu fulani, lakini waliharibu ule ukaribu walipotengeneza ndama, na lile agano likawa limevunjwa.
Karibu. Mm. Mm. Mm.
Mbao mbili zibidi zingine zitengenezwe ile.
Zitengenezwe nyingine tena. Mm. Mm.
Sasa ameshuka tu na utukufu wote yule Musa ameshuka na amewaitisha sasa hao wana wa Israeli, na ana maelekezo ya namna kutengeneza maskani.
Mm. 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 Mm.
Twende tuangalie sasa 35 mstari wa kwanza mpaka wa 3, haya maelekezo yanavyohusiana na Sabato.
Mm. Kutoka 35 fungu la kwanza hadi la tatu. Musa akakutanisha mkutano wote wa wana wa Israeli na kuwaambia, maneno aliyoyahusia Bwana ni haya, kwamba myafanye, fanyeni kazi siku sita, lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu, ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa. Tatu, hamtawasha moto katika nyumba zenu siku ya Sabato.
Sasa Musa ameshuka kutoka mlima Sinai.
Mm-hmm. Mm.
Kwa ile dhambi walioifanya ile ya ndama, walivunja agano, na yeye kwa hasira alivunja zile mbao.
Mm. Mm. Yes. Sawa sawa.
Amerudi kule, Mungu akaziandika upya.
Mm.
Mungu akataka kurejesha mahusiano upya na wao,
Upya tena. Mm.
na akaja na mpango mzima wa kutengeneza maskani.
Kani. Sawa sawa.
Lakini maelekezo ya kwanza sasa, jamani, mahusiano yaliyo nimetoka mlimani, Bwana anasema hivi, Sabato.
Mm. Mm. Mm.
Sasa Sabato na maskani yanahusianaje?
Mm-hmm. Swali zuri.
Turudi sasa kule Edeni.
Mm-hmm.
Mungu aliziumba mbingu na nchi, na zilikuwa ndio makazi yake.
Na mm. Mm-hmm.
Edeni, nadhani tujifunza haya mambo huko nje. Edeni ni mbinguni na Edeni ni duniani, na Mungu anapatikana na Adamu anapatikana hapa mbinguni, duniani na duniani mbinguni, sawa.
Sawa sawa. Mm. Mbinguni. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa pamoja, dhambi ilikuwa haileti utengano.
Hakuna dhambi. Mm, hawezi kutengana.
Na unajua hiyo mbinguni na duniani ilikuwa ni endless day, ilikuwa ni siku isiyoisha, na ilikuwa inaitwa siku gani?
Mm. Sawa sawa. Aishi. Yeah, sawa sawa. Mhm. Sabato.
Sabato.
Mm.
Maana hatusomi kwamba ilikuwa asubuhi ikawa na jioni.
Kwa asubuhi ikawa jioni. Mm.
Kwa hiyo kuwa ndani ya maskani ni kuwa ndani ya Sabato.
Mm. Ya Sabato. Amina.
Imekaa vizuri.
Weka vizuri.
Sasa hata kabla ya 35 hatujasikia habari ya ujenzi wa maskani, inabidi asisitize ujenzi wa Sabato.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu Sabato na maskani
Sawa sawa. Ni sawa sawa.
nikaje. Kwa hiyo ndio maana wanazuoni wanasema Sabato ni hekalu katika wakati.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Wakati ile patakatifu panapojengwa hii maskani ni hekalu katika mahali.
Mm. Mm.
Narudia, hekalu katika wakati ni Sabato.
Mm. Mhm. Sawa.
Yaani ukiwa ndani ya huo wakati unapatikana kwa Mungu na Mungu anapatikana kwako.
Mm. Kana.
Yaani mna ule ukaribu, ndio utakatifu wenyewe, ndio hekalu lenyewe, makazi ya.
Mm. Sawa sawa. Mm. Kazi.
Lakini katika wakati, na huku ndivyo hivyo.
Mm. Mm.
Sasa umesikia alivyozungumza Musa?
Mhm. Eh,
Wewe ukifanya kazi siku hiyo unafanya, unatakiwa ufanye nini?
unauawa. Unatakiwa hapa, unatakiwa ustarehe kabisa, pumzike kabisa.
Upumzike. Anaongea na watu gani hao?
Wana wale ambao wametoka kwa ukaidi, hao ambao wametoka juzi kwa kuta wametengeneza ndama wa dhahabu.
Wao wamezoea kupumzika.
Hawajazoea.
Kule Misri walikuwa wanapewa pozi.
Walikuwa wanatumikishwa muda wote.
Walikuwa wanasema Sabato msifyatue matofali.
Mna kitu kama hicho.
Kwanza sura ya 16 tutajifunza haya mambo huko mbele tunapoelekea. Sura ya 16 kitabu cha Kutoka tuliona na tutakumbushwa wiki hii kwamba Sabato ilikuwa kana kwamba ilikuwa yani jinsi ilivyokuwa inapelekwa Sabato ilikuwa ni kama ni kitu kipya.
Mm. Mm. Mm.
Na watu wanasema nini?
Sawa.
Sasa itakuwa ni Sabato ya Bwana.
Mm.
Kwa hiyo walikuwa hawajui. Sasa maelekezo yanakuja upya.
Mm. Mm.
Pale jangwani maana ilishuka ilikuwa inakumbusha kuna Sabato.
Mm.
Na Sabato. Kwa hiyo Sabato ilikuwa kama ahadi kwamba Ile iliyopotea katika bustani ya Edeni sasa inarejesha.
Mm. Sawa sawa.
Mungu anarejesha ukaribu na ninyi, anataka mpumzike.
Mm. Mm. Mm.
Maana pale Edeni japo walikuwa wanaitumikia, walikuwa wanailima na kutunza, lakini ilikuwa ndani ya pumziko.
Mm. Na kuitunza. Ilikuwa ndani ya pumziko.
Wewe kumtumikia Mungu ni pumziko. Wewe unachoka kufanya kazi ya Mungu.
Ni pumziko? Hapana.
Sasa hii Sabato inahubiri nini zaidi?
Aha. Mhm. Mm.
Ukaribu huu wa Mungu inahubiri nini?
Mm.
Kwa nini nasisitizwa mara ya kwanza?
Mhm.
Mungu ndiye muumba.
Mungu ndiye muumbaji.
Unakumbuka Kutoka 20 inavyozungumza mstari wa 8 mpaka 11.
Mm.
Anatoa sababu gani kwa nini wanatakiwa kutunza siku ya saba kama sababu?
Anasema
Kwa maana katika siku sita Mungu alizifanya mbingu na nchi, siku ya saba.
kwa maana katika siku sita alizifanya mbingu na nchi akastarehe. Siku saba.
Kwa hiyo Mungu muumba.
Mm.
Kwa hiyo kila unapopumzika, kila Myahudi akipumzika siku hii ya saba alikuwa anakumbushwa wewe ni kiumbe, yupo muumba.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kazi sio Mungu. Mungu sio kazi.
Kazi sio Mungu.
Mungu sio Kazi sio Mungu.
Eh? Kazi sio Mungu. Eh.
Hatuishi kwa ajili ya kufanya kazi, kwa ajili ya kukula kwa ajili ya jasho letu.
Hatuishi kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo sawa sawa.
Tunaishi kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Sawa. Mungu muumba. La pili, ukisoma Kumbukumbu la Torati 5 inaporudiwa habari ya Sabato, anasema mtakumbuka mlikuwa watumwa Misri, mlikuwa chini ya wanyampala.
Mm. Mm. Watumwa. Mm. Mm.
Haya, kwa hiyo utapumzika.
Unapumzishwa. Mm.
Na tena sio wewe tu utapumzika
Unawekwa huru, unawekwa huru dhidi ya vifungo.
na wewe unayepumzishwa sasa na Mungu aliyekupumzisha kutoka utumwa wa Misri, unatakiwa siku hiyo upumzishe mnyama wa kufuga, mfanyakazi na aliyeko ndani ya ni siku ya huruma, hata jirani, hata mgeni.
Eh. Eh. Fanya kazi na yoyote aliyo ndani ya boma. Sawa, hata jirani, hata mgeni.
Kwa hiyo inakumbusha nini?
Mm.
Adamu na Hawa bustanini Edeni, si walikuwa wote mahuru, wana wa Mungu?
Wote mahuru. Mm.
Kwa hiyo Sabato inamaanisha kwamba sisi sio watumwa wa nyampara.
Sio watumwa wa jamaa.
Hata bwana wa nyumba yako siku hiyo naye mnakuwa sawa, level moja.
Mm.
Akwambii nenda, nenda kazini au nini.
Mm.
Kwa hiyo walikuwa wanafundishwa kwamba okay, kama jamii ya Israeli kutoka 19, ninyi ni ukuhani wa kifalme.
Mm. Falme. Sawa.
Kwa hiyo agano la Mungu aliloingia na watu wake kutoka sura 20 ambalo lilikuwa linataka wasikilize sauti yake ili waweze kuwa tunu ya mataifa, taifa takatifu, ukuhani wa kifalme.
Mm. Mm.
Ndani yake kuna masomo ya kila juma siku ya Sabato ikiwaambiaje, ninyi si watumwa, ninyi ni wana.
Mm. Mm. Sio watumwa.
Unajua siku ya Sabato mimi inanikumbusha nini?
Mm.
Nimeokolewa.
Amina.
Mimi sio mtumwa wa dhambi.
Amina.
Mimi ni mtumwa wa Bwana.
Haleluya.
Alafu utumwa wa Bwana hauna siku.
Amina.
Una siku unasema mimi nitamtumikia tu Bwana.
Hapana.
Lakini ukiwa Eden ulikuwa unatakiwa kumtumikia Bwana.
Sio sawa sawa.
Ile ni bustani yake.
Sawa sawa.
Ukiwa hekaluni kama we ni kuhani
Mm.
unatakiwa kumtumikia Bwana.
Bwana. Mm.
Kwa hiyo ile ni nini? Ni hekalu la Mungu, si ndivyo?
Sawa sawa, eh.
Ni kazi yake. Na hauna kusema kuna hii siku kuhani anasema sitafanya kazi, ni utumishi wa Bwana.
Kazi yake. Mm.
Wewe uko ndani ya hekalu,
Niko ndani ya hekalu.
ndani ya Sabato.
Ndani ya Sabato.
Sabato ya siku moja au Sabato ya wokovu katika Bwana.
Sabato ya siku zote ya wokovu. Ya wokovu kwa Bwana.
Kwa hiyo pia tunaona habari ya wokovu.
Mm.
Sabato ilikuwa inahubiri huu uhuru ambao sasa hivi tunao ndani ya Kristo Yesu, ambao sio siku moja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Sabato ya siku ya saba kama ilivyokuwa inaashiria kwa Wayahudi kwamba Mungu ataleta wokovu, ile ahadi ya Mwanzo sura ya 3 kwamba mzao wa mwanamke atamponda kichwa nyoka, alafu utumwa uishe.
Mm. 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 Mm.
Yule ndio mnyapala, mwizi yule na muuaji yule.
Mwizi kabisa. Muongo.
Sasa katika Kristo Yesu, Mungu
Umeingia. Sawa sawa.
amezindua Sabato ya mwisho sasa, pumziko la mwisho, amezindua hekalu.
Mm. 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 Mm.
Yote yanaenda pamoja, maskani hivi, amezindua yote hayo, na ukiwa ndani yake umesabatika.
Yote ni pamoja. Sawa sawa.
Ni ziara ya Sabato kwa watu. Kweli kweli, eh?
Kwa kweli kabisa.
Umepumzika kutoka katika kazi za uasi.
Mm. Mm.
Alafu pia ni Sabato ambayo tunamsubiria Yesu.
Mm.
Sasa Sabato ya siku ya saba ina point forward kwamba huu mwonjo ulioupata katika Kristo Yesu kamili yake inakuja.
Ah. Inakuja.
Kwa hiyo tunakataa kufanya kazi za utumishi wa dhambi au utumishi wetu ili tumtumikie Mungu. Niambie.
Kitu ambacho nimekipata pia katika somo hili ni kwamba kumbe siku zote Mungu anatamani kuwa na watu wake. Kumbe hii, kwa sababu ninaposoma 35 hajaanza na vingine vyote, kwanza ameanza kwa kukumbusha watu kwenu ni wapi. Pahali kwenu kwa salama ni mkiwa na mimi.
Pumziko ndio nawapa raha,
Pumziko ndio nawapa raha. Na sasa hii maskani anaotaka wao waishi ni pamoja na yeye.
kuishi pamoja naye.
Anawakumbusha jamani, ile project ya Eden sio kwamba imefail pale. Bado naitaka niuishe, na tunaanzia hapa na nyinyi kwanza kufanya sasa hivi. Na uliuliza pale wao wakiwa walikuwa kina nani? Kwa hiyo hata sasa hivi sio kwamba tunatumikia kama wao walivyoitumikia, lakini tunatumikia kwenye uhalisia, sababu Masia ameshakuja sasa na ameshatuonyesha namna gani ya kuweza kuitunza Sabato.
Sasa tuko kwenye uhalisia wenyewe. Amen. Amen. Kuna raha.
Kuna raha katika yeye.
Rafiki yangu, Bwana Yesu anasemaje? Njooni nyote wenye msukumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na yeye ni nuru. Anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Ndani yake hakuna giza, hakuna mizigo, nira yake ni laini, hata hatuna haja ya kuwasha moto.
Hallelujah.
Nakumbuka tujazungumzia hilo jambo hili. Hatuhitaji kuwasha moto, yeye ndio moto wenyewe.
Yeye ndio moto wenyewe.
Yeye ndiye anayetustarehesha na kutupumzisha. Uko tayari kukaribia? Sisi wenzako tunafurahia maraha katika Bwana Yesu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako, kwa ahadi yako uliyotimiza ndani ya Kristo Yesu, kwa kututengenezea hekalu, nyumba, na sisi ni mawe yaliyo hai ya Roho Mtakatifu. Basi uwepo wako ndani yetu ukatulie, na mwenzetu ambaye Baba anapokea mwaliko huu wa kuingia katika raha, kuingia katika maskani, kuingia katika sabato ya Bwana na kupumzika kwa kutoka katika kazi zake zote, mahangaiko yake yote, masumbuko yake moyo, kampe raha siku ya leo, ukaturudisha tena kesho, maana ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu, amen.
Hallelujah. Amen. Mimi ni Arnold Lubinza.
Mimi ni Enos Makalindile.
Karibu tena siku ya kesho ambapo tutakuwa tuna somo zuri siku ya juma ngapi? Jumatatu. Siku ya Jumatatu tuna somo linalosema sadaka na roho.
Amen.
Karibu.
Amen.